Takribani miaka 4, watumiaji wa barabara hii inayounganisha mikoa ya Morogoro, Tanga na Manyara wamekuwa wakipata adha ya usafiri kutokana na madaraja matatu kusombwa mara kwa mara na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo tofauti ya mikoa hii. Sasa hakuna tena madaraja. Watumiaji wa barabara hii iliyojengwa kwa kiwango cha changalawe wanalazimika kupita ndani ya mto ili kufanikisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufuata huduma.
Wanakaa zaidi ya wiki 3 bila kwenda shuleni. Wazazi wanaojifungua, wanayetaka kwenda kituo cha afya Gairo, huwa wanafika hapa wanazalilika, wengine wanazalia hapa hapa, wengine wanayepita wanapitishwa kwa maji kwa kubebwa. Magari yaliyoenda na maji hapa zaidi ya 12 na bidhaa zao. Wapo vijana wanaojitahidi kuokoa, lakini hata hivyo nao wananusuru maisha yao vile vile. Imekuwa ni kero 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 kubwa mno. Kama mnavyoona, serikali inatupa makandarasi, lakini makandarasi wakifika hapa wanajenga kama mlivyoona, bila nondo wala bila kitu chochote. Sisi wazee tukifika hapa tunafukuzwa, tunaambiwa tokeni nyie, hamna elimu, lakini tunawaelekeza jinsi ya maji yanavyokuwa yanapita na nguvu zake. Wao hawataki, wanatufukuza. Wanarundika manondo chungu zima kule ng'ambo, kesho yake ikija nondo zimeondoka, zipo.
Niliposikia na wewe ulipomuuliza waziri kwamba linaingizwa mwaka huu ili liweze kujengwa, kwa tunakuomba tu kwa msisitizo wako wewe, tunajua msisitizo wako wewe sasa litafikia kujengwa. Wananchi hapa umeme wanao, maji yapo.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amefika kujionea kero wanayoipata watu hao na kuahidi kuwa daraja hilo litajengwa, huku akiwataka watendaji wa serikali ambao wamepewa kazi ya kusimamia miradi wahakikishe inakamilika kwa ubora.
Hakikishie tunalibeba, tunaenda kufanyia kazi, fedha zitakuja kujenga daraja na sio hapa, madaraja yote matatu, ili tuondokane na changamoto. Mimi nitachofanya ni kuja kuangalia wakati wa ujenzi, maendeleo ya ujenzi, ubora wake, kwa sababu najua hapa lilishawahi jengwa daraja, kweli si kweli? Likafanya nini? Likafanya nini? Sababu nini? CCM oye! Sasa mimi sitaacha daraja lingine lijengwe hapo alafu tuanze kupigiana hadithi. Litapokuwa linajengwa nitahakikisha na mimi ni sehemu ya wasimamizi, lakini niagize mamlaka za serikali ndani ya mkoa wa Morogoro, miundombinu mbalimbali inayojengwa ndani ya mkoa huu inatumia fedha nyingi za serikali. Fedha hizi ni kodi ya wananchi, ni lazima zisimamiwe ili kuleta matokeo ya tija kwa wananchi husika. Haiwezekani fedha zishushwe. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana na serikali yake anayoiongoza kutafuta fedha ili kutekeleza yale tuliyoahidi kwa wananchi, alafu tunaziacha hizo fedha zisilete matokeo. Kama daraja hili lingesimamiwa vizuri mwanzo, likajengwa kwa ubora, leo tusingekuwa na hadithi za kujadili tena daraja hili. Kweli si kweli? Tungekuwa tunajadili mambo mengine ya maendeleo. Kweli si kweli? Sasa hii iwe fundisho na iwe mara ya mwisho. Viongozi ambao wanapewa jukumu la kusimamia maeneo wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kusimamia ubora wa kazi zinazofanywa kwenye maeneo husika. Thamani ya fedha kwenye miradi ionekane. Mambo ya kucheza na fedha za umma ni kucheza na moto. Tusiruhusu watu wa namna hiyo kuchezea fedha kwa sababu wanakwamisha maendeleo yetu wenyewe.
Tishiwa juu ya yale mipango ya serikali katika utatuzi wa changamoto yao ya daraja hili ili kuwa na uhakika wa usafiri wa kudumu kwa nyakati zote, misimu yote na hali zote. CCM oye!